Aya, basi Ntulele hoye, Narok hoye, enda suba bogi, Meisi sio Laitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa salamu ya mkono watu wa Narok, nione salamu ya mkono. Basi mimi nimefika hapa leo. Mnajua juzi nilikuwa kanisani hapa, si ni kweli? Na nimefika hapa leo Narok kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya taifa letu na Narok. Nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa hii la Kenya, na kuna maneno tulikubaliana na nyinyi tukaandika kwenye manifesto. Hiyo ndio kazi mimi nafuatilia, kwa sababu tulimwambia mama mboga na wale wafanyabiashara wadogo wadogo tutawatoa pale kwa matope, pale kwa vumbi, pale kwa jua, pale kwa mvua, tuwapandishe bottom up wafike hapa kwa hii soko mpya hapa ambayo itawasaidia. Ni kweli ama si kweli? Si tulikubaliana tutapiga kina mama mboga bottom up, tutawapiga check. Sasa mimi nimekuja hapa Narok. Hii soko, ngojea kidogo. Hii soko iko hapa, tunaelewana? Ni kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba wafanyabiashara wetu hasa wa bidhaa ya kutoka mashambani, nyanya, mboga, maziwa na ile ingine yote, isiuzwe mahali kuna uchafu, isiuzwe mahali wamama wetu wanahangaika kwa jua, kwa vumbi, kwa matope na mahali ambapo hapafai. Ndio sababu hiyo nikasema tutakuwa na miradi kama hii. Kufikia sasa tunajenga soko kama hii 252 Kenya kwa sasa. Hapa Narok tunajenga soko kama hii 12. Tayari tumepatiana kandarasi, nimetoka kufungua ile soko ya hapo Suswa. Saa hii soko naye tuko hapa Ntulele. Soko ingine mimi nitajenga hapa Nairage Ngare, na ya kwamba mazao yetu ya kutoka mashambani isifike hapa mjini iharibike, kwa sababu hakuna mahali pazuri pa kuziuzia. Ndio sababu hiyo tumejenga soko hii ambayo iko na storage, ambayo iko na cold room, ambayo iko hata na mahali wa mama wanaweza kunyonyesha watoto wao na waendelee na biashara. Na vile vile tumeweka ICT, tumeweka hapa ICT hub ili vijana wa hapa, hata kama huna biashara ya kuuza mboga ama ile ingine, unaweza kuja hapa juu. Tumeweka ICT, tutaweka kompyuta, ndio nyinyi vijana vile vile mkuje mfanye kazi hapa kwa digital hub ambayo itasaidia vijana wa hapa Ntulele na vijana wa Narok East na vijana wa taifa letu la Kenya. Narok hoye! Munafurahia hii soko? Munasema niendelee na hii kazi, niendelee na kujenga? Kuna wengine wanataka ati tubomoe. Tubomoe ama tujenge? Hata wamesema ya kwamba sijui wakipata nini ati watakuja kubomoa hizi vitu. Mimi nawaambia wale watafute mbinu mpya. Tunaelewana jameni? Leo vile vile nimekuja Narok kwa sababu kuna mambo manne mlinipatia wakati wa uchaguzi ya muhimu. Si ni kweli? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Ahadi yangu kwa mama mboga ndio hii. Mimi nimekuja kulipa. Sawa sawa. Mliniambia vile vile mnataka shamba iko hapa ya Kedong. Munataka haki ya watu wa Masai kutoka hapa Narok ipatikane. Ni kweli ama si kweli?
Na nilisimama hapa nikawaambia, mkinipatia hiyo nafasi nitaenda kupanga hiyo kazi na nitahakikisha mmepata sehemu ya hiyo shamba. Tumeketi chini na viongozi wenu, mjumbe wenu Aramat, gavana wetu Patrick Ole Ntutu, na viongozi mama county na seneta wetu hapa, sote tumekubaliana. Na sasa nimechukua pesa ya serikali, nimenunua ekari zingine 6,000 ya watu wa Narok. Na sasa tutaongeza ile 4,000 mlikuwa naye mbeleni, sasa nimeongeza ingine 6,000, sasa mtapata ekari 10,000 kutoka hapa Kedong, iwe ni mali yenu. Ile kazi mimi nangojea, mimi nimemaliza kazi yangu, mimi nangojea tu majina ya wale watu nitawaandikia title deed. Hiyo itachukua mimi wiki moja, mimi nimalize. Leteni majina haraka haraka tumalizane na hiyo kazi. Tunaelewana watu wa Narok? Kazi ya pili, kazi ya tatu mlinipatia, mliniambia hii Mau imetusumbua miaka nyingi, watu wanaingia ndani wanaharibu msitu, inafika kila mwaka ni siasa siasa, na niliwaambia nitakomesha siasa ya Mau. Mimi leo naenda hapa Narok mjini hapo kupatiana title deed ya Mau Forest ili kusiwe tena na taswishi ya mambo ya Mau Forest. Hiyo title itakaa hapa county government ya Narok kwa niaba ya wananchi wote wa Narok County, na haitauzwa na haitagawanywa na haitafanyika mambo ingine tena. Na mimi nataka niwaeleze, unajua siku ya siasa kulikuwa na propaganda nyingi. Watu walikuja hapa hawa wa siasa wa uchuki na ukabila na nini, wakakuja wakasema, nyinyi mkipatia Ruto nafasi ya uongozi atajaza watu huko Mau, atakata Mau, atafanya nini? Si walisema? Sasa mimi nataka niwajibu hawa watu ambao ni watu wa mdomo mingi na bure. Hiyo Mau sasa, mbali na kutoa title deed ya Mau na kupatiana kwa county government yenu ya Narok, vile vile mimi nimepanga pesa ya kuweka fence kilomita 100 kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu tena ataingia kule msituni. Si ndio mliniambia nifanye ama nimefanya mambo gani? Mlikuwa mnataka nifanye hivyo? Mliniambia vile vile watu wa Narok ya kwamba kwa sababu Narok inajulikana kwa mambo ya utalii. Ni kweli ama si kweli? Hii Narok ndio iko na Masai Mara. Hii Narok ndio inatupatia pesa nyingi ya watalii. Mliniambia ya kwamba nijenge airport hapa Narok ndio wazungu wasisumbuke kufika Masai Mara. Mimi leo naenda kuanzisha ujenzi wa airport ya Narok ambayo itasaidia watalii wetu. Gavana wetu Ole Ntutu ametoa pesa nusu. Serikali ya kitaifa tumetoa pesa nusu ya kujenga hiyo airport, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya utalii inasonga mbele katika taifa letu la Kenya, ndio vijana wapate ajira na wawekezaji vile vile wapate pesa, na Kenya yetu hii tupate pesa ya madola ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. Vile vile mimi leo nimefika hapa kwa sababu Narok hii pia ni kaunti ya wafugaji. Ni kweli ama si kweli? Pale Ewasonyiro mimi leo naenda kufungua kiwanda kikubwa ya ngozi. Hatuwezi kuendelea ngozi ya wafugaji wetu, ngozi ya ng'ombe zetu na ngamia na mbuzi na kondoo inaenda hasara, inakuliwa na umbwa, inazikwa, inaharibiwa. Mimi nimesema ya kwamba tuko na sehemu mbili. Pale Nairobi tunajenga kiwanda kikubwa mahali inaitwa Kenani. Hapa Narok sasa Ewasonyiro tayari tumeweka 1.5 billion ya kujenga hiyo Ewasonyiro. Mimi naenda kufungua leo na tutawaongezea pesa ingine shilingi milioni 4, shilingi milioni 400, ndio tuwachane sasa na kazi, waweze kusaidia sisi kuhakikisha kwamba ngozi ya ng'ombe yetu inakuwa processed, na sio tu kuwa processed, inakuwa processed alafu inakuwa leather products. Pale tuko na viatu ambayo sasa tutakuwa tunatengeneza. Hii viatu tunaenda kununua Italy, sijui tunaenda kununua India, sijui tunaenda kununua wapi, ngozi ya ng'ombe ya watu wengine. Kwani hii ng'ombe yetu haiwezi kutoa ngozi ambayo inaweza tutengeneze viatu? Si niliwaambia tutafanya hiyo kazi? Sasa mimi naenda kunyorosha hiyo maneno hapo, ndio Narok tusonge mbele. Jambo la tano nimekujia hapa Narok Kwa sababu mimi naweka mkataba na wananchi. Mimi nimeweka mkataba na wananchi wa Kenya, wamenipatia kandarasi na wanataka kujua ile kazi waliniambia nifanye nimefikisha wapi. Mambo ya stima hapa Narok ndio nimekuja. Kesho tunaanzisha mradi mkubwa, kwa sababu kuna wananchi wengi stima haijafika makwao, haijafika kwa manyata yao. Kuna sehemu nyingi bado iko giza. Ni kweli ama si kweli? Kesho serikali ya Kenya tumewapatia pesa bilioni 2.5 kuunganisha manyumba na manyata 15,000 mpya kwa mambo ya stima, ndio tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ya ahame. Namna gani bana? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tunashirikiana watu wa Narok. Mwisho, mimi nimesema ya kwamba kuna mambo mengi, mambo ya universal health coverage, nilisema ya kwamba tutaondoa ubaguzi katika mambo ya delivery ya mambo ya matibabu. Hatutaki matibabu iwe starehe ya wale watu wako na uwezo ama wako na mali ama wako na kazi. Tunataka matibabu iwe haki ya kila Mkenya. It must be universal. Na ndio sababu hiyo tumeweka program ya SHA. Kufikia leo Wakenya milioni 22 wamejisajili kwa mpango wa SHA. Mpango yetu ni kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi tena atauza mali yake ama shamba yake kwa gharama ya hospitali, kwa sababu sasa tutakuwa na bima ambayo itahakikisha kila mwananchi ako ndani. Wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo wao, wale hawana uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mwananchi awe na bima ya afya, tuondoe umaskini unayoletwa na watu kuuza mali yao kwa sababu ya kulipa madeni ya hospitali. Tunaelewana watu wa Narok jameni? Tuko pamoja? Vile vile mmesikia hapa tuko na ICT hub, kwa sababu mliniambia nipange ajira ya vijana wetu. Kwa affordable housing tuko na ajira ya vijana. Kujenga soko kama hii tuko na ajira ya vijana. Mambo ya ICT hubs Kenya mzima tumekubaliana na hao wabunge tayari, ICT hubs 300 imekuwa tayari. Malengo yetu ni kufikisha 1400 ndio vijana wetu waweze kupata ajira, na vile vile ile labor mobility ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wanaweza kufanya kazi mahali popote. Unaweza kufanya kazi Ntulele, unaweza kufanya kazi Narok, unaweza kufanya kazi Nairobi, Mombasa, Marekani, Ulaya, kila mahali, kwa sababu we want to facilitate every young person who has talent to work anywhere in the Republic of Kenya and anywhere in the world. Kwa hivyo hiyo mpango mlinipatia mimi natekeleza. Na mimi najua tuko na mtihani 2027, si ndio? Siko mtihani pale? Ama hao watu wengine wanamangamanga hapa katikati, sijui watahesabu kitu gani. Na uweze kuhesabu chuki, uweze kuhesabu ukabila, uweze kuhesabu migawanyiko, ati uligawanya watu mara ngapi. Wananchi hawa wanataka rekodi ya maendeleo, wanataka barabara ngapi ilijengwa, stima iliwekwa watu ngapi, soko ilijengwa ngapi, affordable housing ilipatikana ngapi, vijana walipata ajira kiasi gani. Si ndio hiyo mtaweka mtihani siku hiyo? Mkinipima hivi mnaona mimi ni mtu ya kuanguka mtihani? Sijui kama tunaelewana watu wa Narok. Tumekubaliana? Vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara. Barabara ni ya muhimu, inaturahisishia uchukuzi, inasaidia wakulima watoe mazao yao shambani. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumetoa milioni 700 ya kwanza kwa barabara za Narok, turudishe wale makontrakta wote walikuwa wamesambaratika kwa sababu uchumi ilikuwa imeenda chini, hatukukuwa na pesa ya kutosha. Sasa nimeng'ang'ana na uchumi kwa miaka 2.5, sasa uchumi ya Kenya imeinuka. Ile dola ilikuwa imefika 167, sasa imekuja 130, 129 hapo. Ile inflation ilikuwa 9%, sasa imekuja 3% hapo. Mambo hiyo ingine yote tumenyorosha. Mulisikia wiki iliyopita Benki la Kitaifa ya IMF wameorodhesha Kenya na wamesema Kenya imetoka kama uchumi mkubwa kwa bara la Afrika kutoka namba 8 mpaka sasa tuko namba 6. Tumeovertake Angola, tumeovertake Ethiopia in just 2 years kwa sababu ya ile mpango sisi tumefanya tukiungana na wananchi wa taifa letu la Kenya.
Mimi nawauliza watu wa Narok, saa hizi hakuna siasa, saa hii ni kazi, si ndio? Si saa hizi ni kazi? Tutengeneze soko, tuunde barabara, tuunganishe stima, tusomeshe watoto, tujenge airport, tuunganishe stima. Si saa hii ni saa ya kazi? Si siasa ni baadaye? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? So tuendelee na maendeleo. Na ndio sababu mimi nilisema ili maendeleo ya Kenya itembee kwa kasi, lazima tuunganishe wananchi wa Kenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Na ndio nimetengeneza serikali ya broad based, ile ya mapana na marefu. Nimeongea na ndugu yangu RailaOdinga, tukakubaliana tukwamishe ukabila, tukwamishe chuki, tuondoe migawanyiko, Kenya iungane ili tuweze kuendesha taifa letu kwa njia inayofaa kwa manufaa ya wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Narok, mimi nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane? Nilete Wakenya wote pamoja kwa serikali moja, ndio tusukume maendeleo, tumalize ukabila na tumalize chuki na tumalize migawanyiko. Maendeleo iendelee isiendelee? Wale wanasema maendeleo iendelee, nione kanyeni watu wa Narok. Bas, mimi nimekubaliana na nyinyi 100%, mia fil mia. Wacha nichukue nafasi hii jameni, nimuite ndugu yangu Patrick Ole Ntutu, gavana wetu wa hapa Narok, atusalimie.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, kwa hapa Wasamburu na Kajiado na wabunge chungu mzima na waheshimiwa MCAs na watu ya hapa Ntulele. Enda sobabokin. Meisisi olaitoriani. Eroroko kisiai nidoltata, kila eroroko kisiai nidoltata, eroroko kisiai nidoltata. Enkuna nji taa amu ijo kaayieu naajing alaji kidogo. Your Excellency, mimi nataka nichukue nafasi hii niseme tena karibu Narok na ujisikie huko nyumbani. Hizi ESP market kwa Narok County tuko na 12. Within the next 3 months, leo umefungua mbili, hii ya Suswa na hii ya Ntulele. Kuna zingine within the next 3 months tutakuita utufungulie. Hiyo ni kazi ama ni siasa? Your Excellency, mimi niko na maombi mawili tu kwa sababu ulikuwa hapa Ntulele, ndio nipee hao wenzangu. Ya kwanza, kuna hii barabara ambayo inapita hapa inatuunganisha na Kajiado. Your Excellency, hii barabara itatufungulia sana ili tuweze kupata njia mzuri ya kupita, na tunataka lami. Na Your Excellency, najua tuko na hii budget ambayo inakuja June, utusaidie na hiyo barabara. Ya pili, Your Excellency, tuko na vijana wetu hapa ambayo ni boda. Wa vijana wa boda muko? Wa vijana wa boda muko? Your Excellency, mimi kwa ile mpango yangu kidogo ya county tumeform SACCOs. Naomba tu kwa sababu karibu sasa tuanze hiyo SACCO, tuwawekee pesa kidogo, hata wewe pia unirushie kitu kidogo, alafu tusaidie tuinue hawa vijana, kwa sababu kidogo wanaongea mambo mengi, wanasema sasa mmeinua wakina mama na je sisi hustlers. So hiyo Your Excellency, nataka kusema hivyo. Nimeona Bishop Mereu hapa, ile mambo ambayo rais wetu amezungumza tayari uniulize, kwa sababu mimi niko na mpango yako. So usikuwe na wasiwasi, mpango yako imekamilishwa. Sasa utakuja kwa gavana badala ya kwenda kwa Your Excellency. Lamaasai lang itii anaa mitii? Ketabawua ormusee lorkijiji anaa keitu? Ketii enkop anaa metii? Korais ele enaa marais? Kainyoo enkae nikintoki ayieu? Eiroro ele tung'ani etejo ntokitin ong'uan naataasaka yiok. Etii Kedong Ranch, etii kuna kulie siaitin pookin naataasaka Irmaasai. Amaa taata amu kelotu enoshi kwetita, entejo oo. Naa keponu irmoruak aitashe tenewueji aajo ekiyieu kura, entejo oo. Emikintoki taata aikilikuan aajoki ainyoo doi oshi itaasaka taa enaa piijing'ijing kulo orikan. Amaa tinikintashe yiok entim e Ruto, nikijo nena sokoni nikiteshetakita ntae, lelo lami likipik tende, kalo nchoncho kura? Jii ng'ae doi? Mening'ito doi jii ng'ae? Eji ng'ae ishori kura? Metamayiana ntae Enkai.
Asante. Asante sana mairorokinoto sidai toloing'ang'e meisi Yesu. Lo Maasai etejo apa Irmaasai meitemenayie sidai ilopir lenyenak. Kesipa dei mesipa?
Amaa kuna tokitin pookin naayaka yiok orais, ekintoki metabaiki aibelekenya aasuj enkatini? Ekisuj? Emaitodua orais inkaik enyenak, maitodua orais inkaik enyenak. Ashe oleng. Your Excellency, mimi nataka kukuomba. Unajua mama county ndiye anakalisha hawa vijana, mapastors na wakina mama. Your Excellency, hapa kuna ICT ya vijana. Hapa pia kuna mahali mama wa mama sasa umewatoa kwa hii miti wenye walikuwa wanakaa chini ya mti, watakuwa wakifanya biashara zao. Nataka kukuomba Your Excellency, nipatie mfuko kidogo ya seed ili tuweze kupea vijana kitu kidogo na tupee wakina mama ili waweze kufanya biashara zao hapa. Your Excellency, mimi nataka kuomba watu wetu. Lo Maasai kore apa ele payian peelotu neewuo apa eeta manifesto. Kore manifesto enye netejo apa kore peeya olorika neitadou fertilizers. Kore saai kitii enewueji kinotito fertilizer too bei rahisi. Kesipa nemesipa? Entooshoki orais inkaik. Neeku agira aomon intae ajo ematijing enkoriong' orais lang, emairiamari tenebo ilarikok lonyor ninye. Nchoo emayian intae Enkai eshumata. Ashe oleng.
Wacha nimuite seneta wetu wa Narok.
Haya. Haya, mara kunarosi hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, leo mimi nimekuja hapa na kama kuna mtu ako na furaha sana ni Ledama Olekina. Kwa sababu mama yangu amenilelea, amelea mimi, amelipia mimi pesa ya kwenda shule kutoka kwa hii soko ya Ndulele. Amepigwa jua hapa miaka mingi na wamama wengine. Leo hii hata mama yangu akiwa karibu miaka 80 baada anataka kuja kufanya kazi hapa aendelee. Hiyo ni baraka tele. Mimi nikiwa hapa, kwanza wacha niwapatie salamu ya Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila ameniambia nikuje niwasalimie na amenipa message moja. Ameniambia hii serikali ya mapana na marefu ndio serikali ambaye itashikanisha Wakenya wote. Wakati wa tribalism ama ukabila ile ambaye sisi wa Masai tunahesabiwa kama others imeisha. Sasa tunalia, tunasema hii barabara yetu ya kutoka Ndulele mpaka Mosiro ile ya Kajiado iwekwe lami. Hiyo tutapata tu tukisimama mahali ambaye tumesimama hapa na William Arap Ruto na Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu kingine. Ya pili, tunalia, wengine wanasema kuna hii barabara yetu kutoka hapa Oregule iende mpaka Sagutieki. Hiyo pia itafanyika tu tukiwa na William Ruto. Wacha niwaambie, weyena malaisho ranandai. Ore rodua Ledama tene enene wang. Nendo ningoki ta matoliki ntae. Enene wang. Ore Irmaasai nikira milion orpisiai oonkurai. Kitejo ng'ole matusuj kulo payiani pee ore ena mesa naorieki mali nikitonie. Etii taa Ledama ina mesa naorieki nena mali. Meneja, ikiwor nena mali ndio pia nyinyi wanafunzi mpate vitu. Wakati nimekuja, Your Excellency, nimekutana na head teacher wa secondary school na pia head teacher wa primary school. Head teacher wa secondary school anataka ukumbuke umwekee resource center hapa Ndulele. Wa primary school anasema jengea hao dining hall. Hii ni vitu ya maendeleo. Hii si vitu ya kibinafsi. Na ndio nimekuhakikishia kwamba hii Wamasai wote tutapita njia moja, kwa sababu sisi maneno ya ukabila hatutaki. Wayene wejine wang. Ele bia siasa rambo akin nejo bread boss. Mene weji. Haya, ubarikiwe. Mungu awabariki sana.
Haya, ndugu yangu Mheshimiwa Ken Ahmed.
Bwana asifiwe. Enda supa Lomaasai. Mheshimiwa Rais, karibu Narok East, karibu hapa ni kwako. Wiki mbili ulikuwa hapa, inaonekana unatupenda zaidi. Your Excellency, mimi sina mengi. Your Excellency, tunakushukuru kwa hii soko. Unajua wakati tulisimama pale wakati ya campaigns, tulikuambia utusaidie na soko, turarue ile soko ilikuwa pale, na umetimiza hiyo ahadi. Leo umekuja kuzindua kwa sababu umetimiza. La pili, Your Excellency, Mimi ningependa kukuomba, kuna daraja iko hapa inaitwa Barbal, kadogo sana. Hii watu saizi wanapeleka mapunda, wanalete vitu zao pande ile, punda inalete pande hii inalete. Pasitie mimi kitu kidogo tu, alafu daraja iweke hao watu wavuke. La pili, daraja la pili ni Olosokon hapa kwa hii barabara ambayo tunaimba, kuna daraja ambayo huwezi vuka kwenda Mosiro. Your Excellency, saidia sisi. Na la mwisho daraja ni daraja inaitwa Naramatishoriki. Watu wetu wamekufa kila siku, ikinyesha maji inaenda na watu, ikinyesha maji inaenda na watu. Your Excellency, ukitusaidia hapo sisi tutakushukuru. Lomaasai naa kayieu taata najo amaing'uraji. Lomaasai amaing'uraji. Lomaasai amaing'uraji. Kang'ae dii ele? Eme Ruto ele? Amaishoo naa kura. Your Excellency, la mwisho kabisa. Unajua nilikuwa hapa jana nikizurura, hao vijana wa bodaboda wako 1100 ama 1800. Your Excellency, nimekuambia Suswa, hao bodaboda pia wanataka kuinuliwa kidogo, vile governor amesema, vile umetufanyia pale, pangia sisi. Na wale wamama, kwa sababu umejenga hii, hawawezi jimudu kuingia hapa. Umeinua kutoka mchanga, patia hao kitu kidogo wawe waweze kujituma hapa ndani, na utusaidie na kulan hapa so that watu wa hapa Ndulele waweze kuuza maziwa hapa badala ya kupeleka maziwa pahali mbali. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Aya, ashe oleng, ashe oleng. Ashe oleng. Lomaasai enda supa. Enda supa. Ashe oleng. Your Excellency, karibu Mosiro. Ni wiki mbili tu imepita wakati ulikuwa hapa. Wananchi hawa wanakupenda sana. Niliweza kukuomba hii barabara umetupatia, ile basi ya shule umetupatia, hao pastors wangu pia wamesaidika. La mwisho, Your Excellency, kwa sababu ya wakati, umesikia vile Mheshimiwa Aramat amesema, amekuomba daraja mbili ya Mosiro, hii iko hapa na ile iko huko. Hata kama hatutapata yote mbili, mimi nakuomba ya hapa ndio mbaya zaidi, because the food basket of this area inatoka ng'ambo ile. Wale punda umeona pale ni wamama wanatumia kuvukisha vyakula. La mwisho, Your Excellency, na hii naomba gavana wangu, Your Excellency the Governor, umeona sasa hii soko Mheshimiwa Rais ametupea imepatia hii town sura mpya, na kuomba tu tuweze kutengeneza mabarabara za ndani ya town, ndio town ibadilike sura kabisa. La mwisho kabisa, kuna hawa vijana wa pikipiki. Your Excellency, umesaidia wamama, umesaidia pastors, vijana wa pikipiki ndio wamebaki peke yake. Nashukuru Your Excellency.
Hapa niko na chairman wetu wa security katika bunge anaitwa Gabriel Ole Tongoyo. Niko hapa na ndugu yangu Kitilai.